Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Yesu. Amen, amen. Bwana wabariki sana tena sana. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa katika kumega mkate huu ambao Yesu ametupa katika asubuhi ya leo. Amen, amen. Kulala na kuamka ni kwa neema ya Bwana. Ndio maana haipaswi kuwa na baridi sana unapokuja kanisani. Sema amen. Unapokuja kanisani lazima ujue ya kwamba naenda kuabudu baba yangu. Hata kama ulikuwa na huzuni nyumbani, hata kama ulikuja bila kula, lakini unapofika hapa mbele ya mfalme wa wafalme, ondoa baridi. Sema amen. Na ukijua ya kwamba Yesu Kristo yupo, na hata kama umekuja mgonjwa, amini kwamba ni yeye yule tena leo hata milele. Je, mnaamini Yesu anaponya mpaka leo? Mnaamini kwamba ni yeye yule tena leo na hata milele? Kama mnaamini semeni amen. Sema amen. Kwa sababu sisi Yesu wetu sio Yesu wa historia. Amen, amen. Sio Yesu tu wa kusema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Elia, Mungu wa Musa, lakini pia anapaswa uwe Mungu wako. Amen. Yale aliyofanya na Musa lazima afanye na wewe. Haleluya. Yale aliyofanya na Abrahamu afanye na wewe pia. Amen. Ujihisi kabisa kwamba Mungu ni baba yako. Amen, amen. Sababu huwezi kuwa tu na Mungu ambaye hakufanyia chochote. Huyo Mungu atasaidia nini? Ndugu Branham anasema ya kwamba Mungu wa historia atatusaidia nini sisi wa leo? Mungu tu alitenda, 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 lakini kama leo hatendi itatusaidia nini? Haina faida yoyote. Amen, amen. Tunahitaji kuwa na Mungu ambaye anatenda leo. Amen. Yesu ambaye anatenda leo. Amen. Yesu ambaye anaponya leo. Haleluya. Yesu ambaye anaokoa leo. Semeni amen. Na hilo ndilo ambalo neno sisi tunaamini ya kwamba yule Mungu aliyetembea na Paulo atembee na sisi leo. Semeni amen. Hebu naomba kitabu cha nyimbo za wokovu niimbe wimbo kidogo hapa, alafu tuimbe kabisa, tusimame tuimbe. Ndugu zangu na dada zangu, katika kuimba nabii anasema ya kwamba kuna nguvu za kushinda. Eti askari wanapoenda vitani wanaenda wanaimba, na kule kuimba kuna maanisha ya kwamba wao watashinda, sababu nyimbo zinampa mtu ushindi. Amen. Tuimbe kidogo hapa katika kitabu hiki cha nyimbo za wokovu namba ya 102. Sayuni ulaki Bwanako, omshangilie jipambe kwa Bwana harusi, unitengeneze furaha. Shangilie Bwanako, furahi, furahi.
Furahi tunapomwimbia. Amen. Na Mungu anatikisika mpaka mwenyewe anasikia raha anapoona jinsi unavyomchezea. Anasema nina mtoto wangu pale ambaye ananipenda, ambaye ananichezea. Haleluya. Bwana awabariki sana. Amen, amen. Sasa ni wakati wa kusikia neno. Si tumeshaimba? Haleluya. Tumeshaingiza energy, si hivyo eh? Tusikie sasa neno la Bwana. Naomba tusimame. Mzee Matendo afungue Biblia katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 10. Karibu.
Inasoma.
Ndio.
Hili ndilo pendo,
Hili ndilo pendo.
si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Amen.
Amen.
Unaweza ishia hapo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliyetupenda kabla hatujastahili kupendwa, leo Baba unakuja kutukumbusha kama ulitupenda jinsi hivyo, na sisi inabidi tupendane. Yesu, tubariki Bwana katika asubuhi ya leo. Neno lako lije litugange, litufanye Wakristo bora zaidi, wadada bora zaidi, wamama bora zaidi, ambao watatembea kulingana na mapenzi yako. Bariki ibada letu lote la leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana awabariki tena.
Amen.
Unajua hizi baraka ambazo huwaga tunawapa sio tu kama vile maneno tu, lakini hizi kabisa ni baraka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unapozipokea unazipokea kabisa na unabarikiwa. Haleluya. Na nimeona hilo kabisa mwenyewe kwa macho yangu, ambalo mtu mmoja tu tulimwambia kama tu kawaida, Mungu akamtendea mambo ya ajabu baadaye.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mara nyingi unapoambiwa Bwana akubariki, itika amina. Usione kama vile ni kawaida ya waumini kusema sema Bwana akubariki. Hapana. Wenda leo ni siku yako sasa wewe ya kubarikiwa. Wenda leo ni siku yako Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Wenda leo ni siku yako Mungu ajibu lile hitaji lako. Kwa maana Mungu akaweka hii Bwana akubariki ndani yangu, alafu wewe ukiitika amina inatimia kwako. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Haleluya. Huyu Bwana ambaye tunasema anaitwa Yesu Kristo. Na Yesu akikubariki, anakubariki kweli kweli.
Amen.
Na baraka za Mungu sio kama za wanadamu.
Amen.
Mwanadamu anaweza akakubariki leo, baadaye akaanza kukuteta. Dada anaweza akakupa nguo leo, baadaye akikuona unapita anaambia ndugu zake wote, mnaona ile nguo anavaa, ile nguo anavaa mimi ndo nilimpa. Mwache avae tu, mimi ndo nilimpa. Niliona hana nguo, nikamwonea huruma nikampa. Unaona mimi napanaga nilimpa nguo. Baraka za wanadamu ziko hivyo. Amen, amen. Ndugu anaweza akakupa leo, alafu akaenda anajitapa. Msione yule ndugu vile, kama yuko jinsi alivyo ni sababu yangu mimi. Nilimwonea huruma alafu nikamuingiza kazini. Ina maana leo kama iko na kazi ni sababu yangu mimi. Alafu ufanya kosa umkosee siku moja aliyekupa nguo. Wewe ujaribu kumtukana hivi, mtu atavimba. Atasema watu wale mwenda. Ndio wana mwenda.
Rudisha nguo yangu.
Rudisha nguo yangu, nilikupa nguo. Wanadamu wanabariki hivyo. Lakini Yesu wetu akikubariki anakubariki.
Amen.
Amen. Na Yesu akikubariki, hajali wewe ni wa kabila gani, hajali wewe ni Mnyamurenge, hajali wewe ni Mbembe, hajali wewe ni Mfuliru, anakubariki tu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wangapi wanataka kubarikiwa na Yesu leo? Amen, amen. Na mimi mwenyewe nataka Yesu anibariki zaidi. Haleluya. Bwana ameniambia leo niwatamkie maneno ya baraka kabla ya kuanza kuhubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana leo yani lazima upokee tu.
Amen.
Haleluya. Sababu Mungu wetu ni Mungu anayetenda. Sisi hatuna Mungu wa historia. Kwa hiyo nataka kuwatamkia maneno ya baraka.
Amen. Amen.
Nyinyi mtakachokisema ni kuandika tu amina.
Amen.
Mko tayari eh?
Amen.
Wana tai, mko tayari? Ili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo awabariki leo.
Sauli muuaji, tena aliua Wakristo.
Amen.
Hivi kama Sauli angekuja hapa, tukuulize wewe ndugu, Sauli ataenda mbinguni, ataenda kuzimu? Ungejibu aje? Wakati Sauli ajawa Paul, tumlete hapa kanisani kwetu na hawa wandugu watakatifu ambao ni wajomba zake na Yesu, ambao wanatembea utafikiri mbinguni ni kwa babu yake. Kama tungeleta Sauli hapa leo ambaye anajulikana ni muuaji, Sauli ndiye kani tena anaua wanani? Anaua Wakristo. Tena hapana mmoja au wawili, ameua wengi na wengine ameweka gerezani. Kama ni Etienne, Sauli alikuwa pale, aliua. Kama ni Stefano, Sauli alikuwa pale. Kumbe kuona kwa wanadamu na kuona kwa Mungu ni mambo mbili tofauti. Amen, amen. Mwanadamu yeye anaona tu makosa yako, anaona tu dhambi zako, lakini Yesu anaona mpango wake ndani yako. Yesu anaona kwa nini alikuita. Yesu anaona kifo cha Kalvari.
Amen.
Kama Yesu wetu alibariki Sauli, sembuse wewe na mimi ambao ijalishi madhaifu. Amen.
Amen.
Kuna watu wanajitoa hapa, Kuna wandugu hapa wanajitoa, Ijalishi njaa, lakini anakuwa Mkristo. Ijalishi magumu anayoyapitia, lakini ndugu anajitahidi.
Amen.
Anasema nisiaibishe Yesu wangu. Amen. Wadada, Bwana wabariki sana. Na wandugu, Bwana wabariki sana. Amen, amen. Sababu kuna watu wanapitia mambo mazito hapa ambayo akikueleza wewe mwenyewe utamwambia ndugu, unawezaje kuwa Mkristo na yote ambayo unayapitia? Anasema siwezi aibisha Yesu wangu. Najua ya kwamba nimeokoka. Hata kama nipitie majaribu, hata kama nipitie tabu, lakini nitabaki kuwa Mkristo. Amen. Haleluya. Ndugu zangu, nataka kutamka, nataka kuwatamkia maneno ya baraka, na hizi ni baraka za Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, muweza wa yote, ambaye anataka kubariki leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka anza kutamka hivi, nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waliokuja hapa ni wagonjwa, watoke hapa wamepona. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, walio na haja ya kupata kazi, watoke hapa wamepata kazi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, walio na haja ya kupata viwanja, watoke hapa wamepata viwanja. Je, mnakubali hizo baraka? Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambao hawajapata Roho Mtakatifu, pokea sasa Roho, pokea huyo Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana kujaze na nguvu zake. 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 Sema amen. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
Amen.
Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Anatupenda. Amen. Ni Bwana wetu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Ni mwamba wetu. Amen. Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu. Amen.
Anatupenda, amen, amen, anatujali, amen, asante Yesu, haleluya. Kanisa, naomba tusimame tuimbe huu wimbo, na kila mtu akikumbuka makuu ambayo Yesu amemtendea. Kila mtu leo amshukuru Yesu, kila mtu leo akumbuke mazito ambayo Bwana amemtendea. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Haleluya. Ni Baba yetu, amen. Mwokozi wetu, amen. Asante Yesu, amen. Haleluya. Anatupenda, amen. Ametufia, amen. Asante Yesu, amen. Ni Mungu wetu, amen. Mwokozi wetu, amen. Anza kuomba, ambia Yesu asante, ambia Bwana nashukuru, mwambie Yesu nashukuru. Asante Bwana kwa ulinzi mkuu umenitendea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu. Ni nani Bwana ungenitoa nani mwingine ambaye ungeniokoa ikiwa si wewe Yesu Kristo, ambaye umenitoa katika maji ya baraza na ukanilinda, ukanipigania, ukanifanya kuwa mzima, ukanifanya kuwa mwenye afya. Nakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana kwa makuu umenitendea, kwa maajabu umenitendea, kwa mambo ya kipekee umenitendea. Nishukuru wewe Yesu, nishukuru nani Yesu, niseme nini Bwana, nikushukuru namna gani Bwana, nikushukuru je Yesu. Omba, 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 mwambie Yesu nashukuru, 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 mwambie Yesu nashukuru. Asante Baba, asante Mungu wetu, asante Mfalme, asante Bwana, asante Mwokozi kwa mkono wako wa ajabu, kwa mkono wako wa kipekee ambao umetuokoa. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako Bwana lipewe sifa. Nakushukuru jinsi gani Yesu kwa makuu ambayo umetutendea, kwa makuu ambayo umetuonyesha, kwa mambo ya ajabu Bwana ambayo tumekaa tukikuona. Jina lako Bwana lihimidiwe. Pokea shukrani zetu hizi Baba katika asubuhi ya leo, ambao wanao wanakuja kukushukuru, ambazo wanao wanakuja kusema asante. Wanao wanasema asante Bwana, Asante Mwokozi, asante Yesu, asante Bwana wetu, asante Mfalme wetu, asante Mungu wa ajabu, asante Mungu wa maajabu, asante Bwana, asante, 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 asante Yesu Kristo. Oh, Yesu. Oh, oh, Bwana wa Bwana. Oh, Mungu wetu. Oh, Bwana wa kipekee. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Bwana. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wetu. Ningekufa mimi, lakini Bwana umeniokoa, umenitoa katika mauti na kunifanya kuwa na mwingine. Bwana nipelekee sifa. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Baba yetu. Amen. Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Anatupenda. Amen. Amen. Anatujali. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Tunakaribisha mzee Itongwa tuombe maombi ya shukurani. Karibu mzee.
Asante, asante, asante Yesu Kristo Mungu wetu. Tunakusante, tunakushukuru, tunakuhimidi. Sababu ni wewe Yesu unastahili sifa na shukrani.
Haleluya. Amen.
Tunakushukuru sana Bwana.
Amen.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa Baba umetupenda upendo wa ajabu, upendo Bwana ambapo upimike.
Amen. Haleluya. Amen.
Yesu, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakubariki Bwana.
Amen.
Sababu hiki ndiyo Bwana ni kwa ajili yako Baba. Hatuna kuabudu zako, hatuna kuabudu
Amen. Amen.
Yesu, ubarikiwe, uinuliwe Baba, bariki Baba basi wewe Bwana, bariki mtumishi wako, mpake Baba Mtakatifu. Yesu, tunakuhitaji. Sifa na shukrani zikurudie. Tunaomba ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana wabariki sana.
Amen.
Haleluya. Hey, Mungu anisaidie, anipe nguvu za kuhubiri. Amen, amen. Haleluya.
Ndio Mzee Matendo, unaweza simama tena utusomee hapo katika Yohana.
Amepokea, aliyechukua amechukua. Andikeni ritemene sinepa. Kila mtu amepokea.
Amen. Amen.
Kila mtu andike, andike, nasema itepai airai bana itarida sinepai urai bana rida sine aandike na wakushuhudia watashuhudia.
Hallelujah. Amen.
Katika falme za giza wamefunguliwa.
Hallelujah. Oh, Yesu Kristo. Yesu Kristo. Oh.
Nifanya kazi yangu, wafunguliwe waliofungwa na giza,
Oh.
waliofungwa katika falme za uchawi wafunguliwe.
Mm. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ibilisi amewachezea, Ibilisi amechukua mambo yenu, Ibilisi ameiba furaha ya wokovu.
Hallelujah. Oh.
Leo ninasema nimeshuka kwenu, nitepai.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Nishukuru,
Je suis heureux, voilà la raison. Jésus m'a donné son plein cadeau. Et maintenant, je chante tous les jours. Et Jésus est Oh, je suis heureux, je suis heureux. Voilà la raison, Jésus m'a donné son cadeau. Et maintenant, je chante tous les jours. Et Jésus est merveilleux. Oh, mon cœur accablé par tes fardeaux, car Jésus soulage et maintenant, je chante tous les jours. Oh, mon cœur accablé par tes fardeaux, fardeau, car Jésus soulage. Et maintenant, je chante tous les jours. Et Jésus est merveilleux. Alléluia. Je l'aime, je l'aime, Jésus, parce qu'il me parle oh le premier à que ça si le bon oh je l'aime, je l'aime Jésus, parce qui me oh le premier à qui mon salut il est bon. Haleluya.
Amen.
Fikiri Mungu angeturuhusu sasa tusikie neno. Mashemasi mngejaribu kutuliza sasa ili angalau tusikie neno, sababu naona saa zinaenda. Amen, amen. Nafikiri mko salama watoto wa Baba. Haleluya. Hebu msalimie aliye pembeni yako, mwambie Bwana akubariki. Na ambayo Mungu amesema leo ya kwamba andikeni, mmepokea. Ambia mwenzako Bwana akubariki. Amen, amen. Hebu salimia hata wawili, mwambie Bwana akubariki. Mwambie mwenzako Bwana akubariki.
Bariki sana.
Amen.
Asante.
Amen.
Barikiwe.
Oh, Bwana akubariki ndugu.
Bwana akubariki.
Amen. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Sasa mzee, unaweza ukasome
Tunarudi kwenye somo letu, tunasoma Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa 10.
katika ndio 4 mstari wake wa 10.
Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu.
Amen, amen. Twende polepole sasa hapo. Haleluya. Eti hili ndilo pendo. Amen.
Amen.
Si kwamba eti sisi tulimpenda Mungu. Hapana. Hakuna wetu hata mmoja hapa aliyemtafuta Mungu wa kwanza. Hakuna. Amen.
Amen.
Sisi hatukupenda Mungu.
Bali kwamba yeye alitupenda sisi.
Bali yeye Mungu. Sema asante Bwana. Eti yeye Mungu ndiye aliyetupenda sisi. Haleluya. Ulikuwa na nini wewe mwanadamu ili Mungu akupende? Wewe ambaye ulizaliwa katika dhambi, umekomaa katika dhambi, baba yako na mama yako wafanya dhambi, mpaka sasa hivi bado wewe ni mfanya dhambi. Ulikuwa na nini cha kufanya Mungu akupende? Amen, amen.
Amen.
Lakini Mungu alitupenda hivyo hivyo. Haleluya.
Akamtuma mwanawe
Na akamtuma mwana wake
kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
ili kwamba awe kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sababu huu ni upendo wa ajabu, ni upendo wa kipekee.
Haleluya. Amen.
Haleluya, ambaye Mungu ametupenda sisi ambao tulikuwa tustahili, na zaidi ya hapo akatuma mpaka mwana wake, mtoto wake wa kipekee ambaye anaitwa Yesu Kristo, ili aje afe kwa ajili yako. Kama Yesu alikufa msalabani, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Usione kikundi hivi, hii ni kwa ajili yako wewe kama wewe. Amen. Hebu sema Yesu alinifia mimi. Yesu alinifia mimi. Yesu alinifia mimi. Kama Yesu alibaki uchi msalabani, ni kwa ajili yako wewe. Amen. Kama Yesu alipigwa mkuki, ni kwa ajili yako wewe. Kama watu walimtemea Yesu mate, ni kwa ajili yako wewe dada, ni kwa ajili yako ndugu. Ona hiyo gharama ambayo Mungu alifanya kwa ajili ya kukuokoa, gharama kubwa jinsi gani! Amen, amen. Gharama ya ajabu. Yesu akakubali, yeye aliye kama Mungu akakubali kufanyika mwanadamu, akakubali wanadamu waliowaumba wamtemee mate, waliowaumba akakubali wampige mkuki, wampige fimbo.
Sababu moja tu ya kukuokoa wewe.
Amen.
Unawezaje kushindwa kusema asante Yesu?
Haleluya.
Kwa sababu huu ni upendo wa kipekee. Amen, amen. Endelea mzee, endelea.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi,
Wapenzi, ikiwa Mungu wa mbinguni alitupenda hivyo sisi,
imetupasa na sisi kupendana.
eti imetupasa na sisi tupendane. Amen, amen. Imetupasa na sisi tupendane. Upende dada yako, upende ndugu yako, sababu na wewe walikupenda kwa namna hiyo. Je, uko tayari kumpenda ndugu leo? Dada, uko tayari kumpenda dada yako leo? Itakufalia nini dada mwingie kanisa moja alafu msisemeshane? Ina faida gani kwako hiyo? Itakusaidia nini katika ufalme wa mbinguni? Mpende bure tu huyu dada yako, ni dada yako katika imani. Hata kama ibilisi anaweza kuja kupenyeza, lakini huyo ni dada yako. Amen, amen. Mvumilie katika madhaifu yake. Ndiyo alikukosea, ndiyo alikutukana, lakini kumbuka ni dada yako. Kumbuka sote tuko katika safari moja. Anaweza kakosea leo na wewe kesho ukakosee. Kumbuka hii safari hakuna anayeweza kujipiga kifuani. Unaweza ukasimama leo na kesho ukaanguke. Amen, amen. Hii safari ni ngumu, hii safari ni nzito, hii safari inaomba kuwa umoja, inaomba kupendana na kuvumiliana katika madhaifu. Ndiyo njia pekee ya kuendelea na hii safari. Haleluya! Wadada, mko tayari tuvumiliane katika madhaifu leo? Kila mmoja avumilie madhaifu ya mwingine. Haleluya! Sababu sote ni wadhaifu. Hakuna mmoja wetu atasema yeye si mdhaifu hapa. Sote tunaanguka kwa njia moja au nyingine. Sote tunamkosea Mungu. Hii asubuhi sote tumeshamkosea Mungu. Kuna mtu atasema kwamba yeye atakosea? Sote tumemkosea Mungu. Lakini ona mpaka sasa bado Mungu anatupenda. Ona wewe ulimkosea, lakini asubuhi amekuja kukubariki. Amen, amen. Umemkosea Mungu, lakini leo tena amekuja kukubariki. Haleluya, haleluya. Si unaona upendo wa Mungu ni wa ajabu sana, ni upendo wa kipekee. Hakuna kitu kikubwa hapa duniani kama upendo wa Mungu. Endelea mzee.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Sema amen.
Amen.
Eti tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. Hakuna kingine zaidi ya upendo. Haleluya. Naomba endelea tena.
Na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Na pendo la Mungu linakamilika ndani yetu. Naomba nisome kitu fulani hapa. La foi c'est une ferme assurance. Prêché le 8 mai 1951, paragraphe 12.
Imani ni ujasiri mkuu.
Sikiliza hapa. Un arbre peut avoir les écorces du sycomore sur lui.
Mti inaweza kuwa na maganda ya mkuyu juu yake,
Eti mti unaweza ukawe na maganda ya mkuyu, maganda yanakaa huko nje ya mti. Amen. Mais s'il porte des pommes,
na ikiwa inakuwa na matunda,
matunda ya tofaa, s'il porte des pommes,
na ikiwa na matunda ya tofaa,
c'est un pommier.
itakuwa ni tofaa.
Amen. Mtu unaweza ukawe na maganda ya mkuyu huku nje, lakini kama ule mti unaleta matunda ya tofaa, maana yake ni mti wa tofaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
C'est exact.
Hiyo ni kweli.
C'est un pommier.
Hiyo ni mti wa
Car la sève,
kwa sababu ile maji inayopanda mle ndani,
la sève, yale maji ya uzima yaliyo mle ndani, la vie à l'intérieur,
hiyo maji inayopanda mle ndani, uzima ulio ndani humo ni uzima wa tofaa.
c'est la vie des pommes. Amen.
Amen.
Et non la vie des sycomores.
Sio maisha ya mkuyu.
Il porte des pommes dans une espèce.
Inakuwa na tofaa kwa hali yake.
Ina maana hata kwa nje ionekane kama vile ni mkuyu. Maganda ya ule mti inaonekana kama vile mkuyu. Amen.
Amen.
Lakini kama inaleta matunda ya pome, maana yake sio mkuyu. Yaani usidanganywe na yale maganda ya nje.
Ina maana ndani ya ule mti kuna uzima wa pommier.
Amen.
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 Naelewa hizo hesabu za Mungu hapo eh? Kwa nje unaweza ukaonekane uko maskini, lakini ikiwa Mungu yuko ndani yako utaonyesha matunda ya Mungu. Amen. Kwa hiyo usitazamie mtu kwa nje, tazama matunda anayoonyesha. Amen, amen. Sikia hapa, peu importe quelle démonstration extérieure vous faites,
Haijalishi kwamba kuonekana kwa nje kuna kuwaje,
tant que ici à l'intérieur
wakati tu humo ndani
il y a le Saint-Esprit, il y aura le fruit de l'Esprit.
na Roho Mtakatifu, utakuwa na matunda ya Roho.
Haleluya! Haijalishi kwa nje unaonyesha kitu gani, lakini ikiwa ndani kuna Roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Si à l'intérieur il y a le Saint-Esprit,
Ikiwa humo ndani kuna Roho Mtakatifu,
huyo mtu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haijalishi nje unaonyesha nini, utaonyesha matunda ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya, semeni amen.
Amen. Haleluya.
Sikia matunda ya Roho Mtakatifu: la longanimité,
Upendo, wema, fadhili, upole,
la bonté, la douceur, upole. Amen. Dada Mkristo ni dada mpole, ndugu Mkristo ni ndugu mpole. La patience.
Uvumilivu.
Ay, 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 ay.
Amen.
Hapa ndo Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe kwa hili tunda la uvumilivu. Watu hawawezi kuvumiliana tena. Amen.
Amen.
Inakuwa kikukosea kidogo, ya, unawaka. Ndugu zangu, tujifunze kuvumiliana. Haleluya. La patience, la gentillesse, la foi,
Uvumilivu, upole, imani,
la tempérance.
Uvumilivu tena.
Sikiliza sasa nabii hapa. Satan peut imiter n'importe quel don.
Shetani anaweza kuiga kila aina ya karama.
Haleluya.
Amen.
Shetani anaweza iga kila karama yote. Kama ni kunena kwa lugha, anaweza nena kwa lugha. Haleluya. Eh? Kama ni kutabiri, anaweza tabiri. Amen.
Amen.
Il peut imiter n'importe quel don.
Anaweza kaige kila karama.
Lakini sikiliza hapa, sikiliza hapa. Mais il ne peut pas aimer.
Lakini hawezi akapenda.
Haleluya. Satan ne peut pas aimer.
Shetani hawezi akapendi.
Shetani akupende? Hapana. C'est ce que le diable ne peut pas faire.
Ndicho shetani hawezi akafanya.
Il ne peut pas aimer.
Hawezi akapenda.
Dieu est amour.
Mungu ni upendo.
C'est exact.
Hiyo ni kweli.
Voyez, Satan ne peut pas aimer.
Naona shetani hawezi kupenda.
Haleluya. Semeni amen. Semeni amen. Ndio maana tunajivunia Yesu wetu kwa upendo aliotuonyesha. Na upendo wa Bwana leo ujae ndani yako. Ujifunze leo kupenda ndugu yako. Ujifunze leo kupenda dada yako. Haleluya. Nabii anasema hivi. Quand vous voyez un homme humble,
Ukiona mtu ambaye ni mnyenyekevu
ukiona mtu ambaye ni mnyenyekevu et aimant,
na tena anapenda,
bon envers ses voisins,
akiwa mwema kwa majirani zake,
kwa majirani zake, et un bon citoyen,
akiwa tena raia mngwana,
une bonne personne, un bon homme, un chrétien rempli d'amour et d'humilité.
akiwa mtu mwema, mtu mwema, Mkristo ambaye amejaa upendo pamoja na unyenyekevu.
Observez cet homme-là.
Chunguza mtu huyu,
C'est un homme charitable.
ni mtu wa upendo.
Sikiliza hapa. Vous pouvez parler de lui n'importe quoi.
Unaweza kusema maneno yote juu yake, ni sawa, yeye atakusamehe.
C'est correct. Il vous pardonne. Voilà.
Unaona, huyu ni mtu wa
C'est le véritable homme. Gardez vos yeux sur lui.
huyu, macho yenu kuelekea huyu,
Ce que cet homme porte, hein,
kitu ambacho mtu huyu anacho ni mfano mzuri.
c'est un exemple. Haleluya. Ambacho amebeba huyo mtu ni mfano wa kuigwa.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Mtu ambaye anapenda mwingine, mtu ambaye anajali wengine.
Amen. Amen.
Tu peux parler n'importe lui sur lui, tant pis.
Unaweza kusema chochote juu yake.
Mtu ambaye majirani wake wanamshuhudia. Wangapi hapa wanashuhudiwa na majirani kwamba ni Wakristo? Sisi Wakristo tumegeuka jiwe la kukwaza.
Vema, vema, vema,
Amen, amen. Tunaanza zuia hata wengine wasije kanisani.
vema.
Wakristo hawaonyeshi maisha ya Ukristo. Tumebaki Wakristo wa kwenye mdomo tu, wa kusema nimeokoka, wa kusema naamini neno, wa kusema ni mwanamjumbe, lakini maisha hayaonyeshi Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini tumebaki kujua kucheza kanisani. Amen, amen.
Amen.
Na hii imegeuka jiwe la kukwaza kwa wengine, mpaka wanashindwa kuja hapa, sababu wanaona wewe unayejiita Mkristo, maneno unayoyaongea na maisha unayoyaishi ni mambo mbili tofauti. Amen, amen, amen. Watu hawawezi kushuhudia kama kweli umeokoka. Sikiliza mjumbe hapa, kuna kitu nataka nisome hapa. Amen.
Amen.
Paul prisonnier de Christ,
Paulo mfungwa wa Kristo,
paragraphe 35.
mstari wa 35.
Comme je venais de le dire,
Kama jinsi nitoka kusema,
si votre vie prouve,
ikiwa maisha yako inathibitisha, maisha yako
votre vie prouvera exactement de quel côté vous êtes.
itakwenda kuthibitisha kwamba wewe ni wa upande gani.
Haleluya!
Amen.
Shida hapa sio kuongea kwingi, shida sio kucheza sana, shida sio kuimba sana, shida sio kuhubiri sana, shida ni maisha yako.
Ndiyo. Kweli.
Amen. Maisha wewe na mke wako katika ndoa yenu, wewe na watoto wako, wewe na majirani zako, munaishije huko nyumbani?
Amen. Amen. Amen.
Wewe na wafanyakazi wenzako.
Ndiyo, ndiyo.
Je, unaweza hubiri Yesu pale kazini? Watu pale wanaweza shuhudia umeokoka? Ndugu, wandugu ambao mnafanya kazi kwenye mashirika pale ofisini kwenu, amen, wanaweza sema kweli umeokoka?
Ndiyo.
Tukienda leo tuulize wale ambao wanakuzunguka ofisini, tuwaulize, je, huyu ni Mkristo?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Je, watashuhudia kweli wewe ni Mkristo? Mungu atusamehe sana.
Vyema.
Amen, amen. Bwana atuhurumie, sababu sisi ambao tunajiita Wakristo, watu wanatarajia waone Yesu kwetu.
Amen. Amen.
Yesu yuko wapi leo? Yesu si ni wewe dada? Yesu ni wewe ndugu. Watu wataona Yesu katika maisha yako, wataona Yesu kupitia wewe. Amen.
Amen.
Votre vie prouvera exactement de quel côté vous êtes.
Maisha yako itathibitisha kikweli kwamba wewe ni wa upande gani.
Peu importe de quel côté vous prétendez être.
Haijalishi wewe unaweza kwamba uko wa upande gani.
Haijalishi unajigamba uko wa upande gani. Unaweza jigamba mimi ni mwanatai, mimi ni mwamini wa ujumbe, mimi ni Mkristo.
Sote.
Moi je suis un soldat de Jésus-Christ. Est-ce que tu es un soldat de Jésus-Christ?
Amen. Wewe ni askari wa Yesu.
Alléluia.
Amen.
Avec la vie que tu mènes, est-ce que vraiment tu es un soldat de Jésus-Christ?
Kwa maisha unayoyaishi kweli wewe ni askari wa Yesu.
Vous prétendez être
Unajigamba kwamba wewe ni
ce que vous faites chaque jour
kile unachofanya kila siku
prouve ce que vous êtes.
inakwenda kumaanisha wewe ni nani.
Semeni amen.
Amen.
Kile unachokifanya kila siku inaonyesha wewe ni wa upande gani. Vous avez entendu parler de l'adage,
Umesikia hadithi ambayo inasemwa, maisha yako inasema zaidi
votre vie crie si fort que je ne peux pas entendre votre témoignage.
zaidi kwamba siwezi kusikiliza ushuhuda wako.
Vos actions crient très fort.
Matendo yako inasema sana.
Matendo yako dada, ndugu, matendo yako inasema kwa sauti kubwa kiasi kwamba ushuhuda wako hauwezi sikilika.
Haleluya. Siwezi kusikiliza.
Amen.
Amen.
Sababu watu wanakutazama. Ndugu zangu, ukiamua kuokoka, okoka kabisa.
Okoka kikweli kweli.
Na ukiamua kutokuokoka, nenda ukaibe sana mpaka ufungwe, mpaka ufe uende kuzimu. Yaani usiwe Mkristo mguu ndani mguu nje. Hapana, huku ni kuaibisha Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako.
Vema, vema.
Haleluya, semeni amen.
Haleluya. Haleluya.
Kama umekubali kuokoka, okoka na miguu yote miwili ndani.
Haleluya.
Kama ni shida ndani ya Yesu, kubali kuipata. Kama ni taabu ndani ya Yesu, kubali kuipata. Na kama ni raha ndani ya Yesu, kubali kuipata. Amen, amen.
Amen.
Lakini usiwe Mkristo wa mguu ndani mguu nje, mpaka haueleweki kweli kama umeokoka au kama hujaokoka.
Haleluya. Vema.
Bwana tusamehe sana.
Amen.
Je crois toujours au fait de crier
Naamini kwa jambo la kulalamika na kurukaruka.
et de sauter. Ndugu Branham anasema naamini katika jambo la kuruka na kulalamika. Haleluya. Sawa. Haina shida hiyo. Wewe ruka tu. Bwana Yesu Bwana wangu. Haina shida. Amen. Lakini sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Mais j'ai toujours dit, ne sautez pas plus haut que vous ne vivez pas.
Lakini nasema daima, usiruke zaidi ya maisha yako.
Haleluya. Kama ni kuruka, usiruke zaidi ya maisha. Unaporuka, tazama pia na maisha yako. Haleluya. Unapolalamika, tazama pia na maisha yako. Sema amen. Unaposema Yesu asifiwe, tazama na maisha yako. Kama maisha yameishia hapa, na wewe rukia hapa. Kama maisha yameishia hapa, na wewe rukia hapa. Usiruke zaidi ya maisha yako dada. Amen. Wacha niendelee kusoma hapa. Car le monde vous regarde.
Kwani ulimwengu unakutazama, ulimwengu unakutazama.
Le monde vous regarde. Watu wanajua wewe ni mzinzi. Unajulikana kabisa ule dada ni mzinzi.
Kweli
Na wengine walikuona kisa uliingia kwenye hoteli jana.
kweli kweli,
Wewe ndugu unajulikana unachukua rushwa kazini. Unajulikana kabisa c'est frère là c'est un voleur. Lakini ukifika hapa kanisani una haleluya, haleluya, Yesu wangu, haleluya. Le monde vous regarde.
ulimwengu unakutazama.
Watu wanakutazama.
Haleluya.
Amen, amen. Watu wanakutazama. Wanasema huyu, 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 huyu ndio anaruka huyu. Kuna kosa wa kuruka kabisa.
Kwema
Huyu ndio anaruka huyu. Hii ni ajabu.
kweli kabisa.
Yaani mbinguni kutaenda watu ya ajabu. Amen, amen. Dada anafika hapa anaruka, anaruka. Watu wanakutazama. Amen.
Amina.
Wanajua jana uliingia kwenye hoteli ukafanya uzinzi. Wengine walikukuta na vijana jana usiku. Wewe dada. Amen.
Amina.
Sema amen. Hayo maisha yanaibisha Yesu.
Kweli kweli.
Acha maisha ya dhambi. Ukiamua kuokoka, okoka kabisa. Uchague kama uko upande wa Yesu au kama uko upande wa shetani. Hiyo ndio njia pekee ya kuondoa unafiki. Amen, amen.
Amen.
Na kama unakuja upande wa Yesu, okoka kabisa kabisa.
Kabisa kikweli kweli.
Ndani ya Yesu kuna pia taabu yake. Ndani ya Yesu pia kuna raha yake. Na ukienda upande wa shetani, fanya dhambi sana. Yaani iba sana. Yaani kama unaibaga, iba. Uibe sana sana mpaka wakuchome moto mpaka ukufe. Pale ndio utakuwa umeiba vizuri. So unakumbuka ule ndugu mwenye alishikwa? Ule ndugu mimi nilikuwa nimeshamuonya ule ndugu. Nilikuwa nimeshamuonya nikamwambia frère. Sababu ripoti zilifika fika pale. Kuko frère wenu hapa yuko anaiba. Kuko frère wenu, mimi nikamuita. Nikamwambia frère, nasikia kwamba huko unaiba. Eske ni kweli huko unaiba ndugu? Watakatifu wetu wa leo sana wanakimbiliaga kulia. Yesu wangu mimi, mie niibe mie. Mie mzee mie naweza iba kabisa. Oh, Mungu wa Abrahamu. Oh, yeah. Siwezi mzee, nakwambia kweli kwa jina la Mungu wa Abrahamu. Siwezi iba mimi. Sasa kuna mambo ambayo ndugu anaongea mpaka na wewe vous vous sentez très convaincu. C'est un frère, il pleure même. Donc il est en train de vous convaincre que lui n'est pas un voleur. Alors j'ai dit, ok, bien aimé. Alors si tu ne voles pas, que Dieu vous bénisse.
Ikiwa uibe basi Mungu akubariki.
Mais je lui avais répété une chose.
Lakini kwa jambo moja, na ikiwa unakuwa unaiba kweli, utashikwa, utashikwa hapa hapa.
Frère, mais si tu voles vraiment, on va t'attraper. On va t'attraper ici, frère. Unasikia ndugu, nikamwambia hivi. Akasema hapana mzee, hapana, hapana. Haleluya, haleluya. Tukakaa. Haikupita miezi mbili. Haikupita miezi ngapi? Mbili. Ninalala tu usiku nikasikia kwenye mlango. Nikasema wanani hao wananigonga usiku? Mke wangu akaniambia nenda kwanza uangalie. Nikasema Anaendaka haraka vile. Anaweza kuja kuwa ni mwizi. Anapenda kuniiba au iko na silaha. Mimi nikauliza pale, nikasema ni nani? Akasema mzee, ni mie mzee. Ni mie fulani. Akasema jina lake, sema najua. Siwezi sema jina lake, huko wengine hawajui wasije nao wakanali. Amen. Kwa hiyo ndugu, dhambi zako zitakufuata.
Amen.
Ni mie mzee. Nikamuuliza ndugu, saa hizi za usiku unafuata nini? Mzee, kuko ka probleme hapa mzee. Nikasema ka probleme? Nikasikia ni sauti ya ndugu, nikafungua mlango. Kukuta ndugu anamfunga hivi. Kandoi, walikuwa wanasema kama kandoi. Yaani haka na haka unakutana kule nyuma hivi. Ndugu, hii kifua hii iko huku hivi. Mzee, nisemee mzee. Mzee nisemee nitakufa. Nikasema ndugu ni nini? Nikapia wale maimai ambao walikuwa naye, nikasema mubaki kwanza hapo. Mubaki hapo, njoo. Elezema hao vijana nao wanalijua, nikaita ndugu pembeni. Nikamuuliza, frere, ni nini? Bana kufunga hivi jua nini? Mzee, shetani alinipitia. Nikasema shetani alikupitia. Shetani alikupitia aje ndugu, ilikuwa aje? Sema no, nikamweka kipande kasima tu hivi. Nikamweka kipande kasima me akana kitu ni bure tu. Ni shetani alinipitia, unisamee mzee. Yani hapo bali fungule kwanza hizi kama naweza kufa. Nasikia kama vile hapa kuku kuna katika. Mzee fanya haraka, hapa kunaweza pasuka hapa. Mimi kuona vile nikaita wale vijana, nikamwambia bwana nyinyi tunakaa hapa na nyinyi, kama mnaweza fanya, unajua kama huyu ni ndugu yangu. Akasema mzee ni ndugu yako huyu? Akasema huyu ni mtoto wangu. Sasa hivi kama mnamfanya hivi, simuona kama mnamuumiza. Mfungue kwanza hizo kamba. Akasema mzee hatuwezi fungua hizi kamba hapa bila franga. Nikauliza franga ngapi? 20,000. Mimi nikakamata 10,000. Muregeze kwanza kamba. Nikawapa 10,000, bakaregeza kamba. Si ndio ndugu akapumua kidogo. Amen, amen. Ndugu, wizi itakufuata. Amen, amen. Haya maisha ya Ukristo, mguu ndani mguu nje, siku moja utaibika. Kama umekubali kuokoka, okoka kabisa. Na kama umeona hautaokoka, nenda kabisa ufanye uzinzi, ufanye uzinzi mpaka wakukamate ukoni, mpaka wakupige mafimbo, mpaka ukufe. Voila. Pale tu ulifanya uzinzi vizuri kuliko kukaa mguu ndani mguu nje. Ili ile usiku vile wakasema hatuwezi mwachilia mpaka komanda wetu wa juu. Nikashuka na wao mpaka kule kwa komanda ya usiku. Kufika pale kwa komanda, komanda naye ananijua. Akasema amze bili. Nikasema bwana mwafunga ndugu chane, unaona frere wetu wa kanisa. Nungani ndugu chane, muache hivyo, msinani, msiumize mtu. Akasema mzee, kueta majoro kule kama huku balisha jua habari na hivyo hatuwezi mfungua hivi, lakini kwa sababu huko hapa tutaregeza kamba na tutamwacha alale hivi na kesho asubuhi tutamwacha huru. Nikasema okay sawa. Wakasema lakini mzee ulileta tu 10,000 tu au kuleta franga za mingi, wewe ndio unajua ile. Nikasema hapana, mumwache kwanza, ni ndugu yangu. Si ndio mimi nikarudia, nikafikiri huenda kesi imeisha. Kumbe kesi ilikuwa haijaisha. Asubuhi nasikia pale chini kwa barabara batu mingi bana, mchome moto, mchome, chome, kelewe, ende sanse, kelewe. Christina wangu si ndio akashuka chini kwenda angalia hivi kukuta tena ile kamba bali double. Yani frere alishakuwa hivi na analala chini hivi, kwa hiyo hawezi, iko na jiviringisha viringisha mule mu. Christina alikuja mbio, baba baba banaua frere. Amen. Nilishuka mbio mpaka pale, kufika pale na kuanza kutomboka. Mbona mnaumiza ndugu? Kwa nini mnafanya ambie? Na jana usiku tuliongea na mwana tulimaliza hii maneno. Mbona mnafanya hivi? Mzee asema, mzee niko hapa mzee. Unisemee mzee. Wewe ndio baba yangu mzee. Watu walishakuwa na essence mkono. Waliomtetea pale alikuwa mimi na mzee wangu pale na papa yangu. Papa naye akakwenda ndo tukaanza tomboka. Kutomboka ale kukwambia wale wa essence kunyang'anya essence kutupa. Sasa watu pale angalau kidogo wanatujua. Wakasema sasa huyu akiendelea kuikala hapa watamchoma. Kwa hiyo mpande naye kumoto, mwende naye kwa major. Amen, amen. Ndio ndugu akawekwa kwenye pikipiki huru akaenda. Sasa ule vile tena njoo akuye hapa. Na wale wandugu wote wenyewe walikuwa pale walitaka kuchoma moto. Bana yeye yuko mwizi wa sima. Kwenye alikuwa buzamu aliiba kipande ya sima. Kisha tena akuye hapa.
Hey, hey, haleluya, haleluya. Amen. Ndio gisi na wewe huku unafanya hivyo hivyo. Unaona gisi gani unaibisha Yesu eh? Vile wale watu waliokuwa pale, hata tuseme wangapi watabatizwa, ndio watakwenda kubatizwa. Si wanajua wewe mwenyewe maisha yako haitangaza Yesu. Amen. Subiri niendelee hapa. Amen tena.
Na sasa
Sikiliza hapa. Amen tena. Lorsque les gens ne veulent pas venir à l'église,
sababu ya watu kutaka kuja kanisani,
beaucoup d'entre eux ne veulent pas simplement pas le faire.
wengine hawataki kulifanya hilo,
Eti watu wengi hawataki kuja makanisani leo. Wengi sana. Ils ont vu des corruptions dans l'église
walienda kuona uharibifu katika kanisa,
qu'ils ne veulent rien avoir avec cela.
hamnao hawataki kuona mambo kama hayo.
Watu wameona mambo maovu sana kwa wanaojiita Wakristo. Amen.
Amen, amen.
Wameona mambo ya ajabu kwa wanaojiita wanani, kiasi kwamba wale wapagani hawataki hata kuja kanisani.
Wa Kristo.
Yeye mwenyewe anasema nitaenda sasa kanisani kwao kufanya nini? Ule ndio Mkristo wa miaka, lakini tena iko mwizi. Sasa nitaenda pale kufanya nini? Ule ndio dada wa miaka, lakini bado ni mzinzi. Nitaenda pale kufanya nini? Kama wa miaka iko pale hayaokokaka, angali mzinzi, angali mwizi, angali na chuki, njoo wa miaka ule, angali anatetana, njoo wa miaka ule. Hapana, hapana dada wa jana, miaka 10, miaka 20, miaka 10 na amumwikamo kila lusuku na anakusanyika kila siku, abungo message karibia jumbe yose kwa hii tableau kuisha pita masije na masije. Amen. Na hizo sije zote iko na kilia kule. Amen. Mara anasimama, Mungu asifiwe. Lakini maisha yale yale. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Maisha yale yale. Amesikia mystère zote. Quel mystère qu'on n'a pas encore prêché ici?
Siri gani ambayo haijahubiriwa hapa?
Presque tous les mystères, on les a déjà prêchés.
Siri zote zimekwisha hubiriwa, mmekwisha sikia zote.
Vous l'avez déjà entendu. Mais pourquoi la vie ne change pas?
Kwa nini sasa maisha yabadiliki?
Amen.
Amen.
Combien de sermons ont été déjà prêchés ici?
Mahubiri ngapi yamekwisha kuhubiriwa hapa?
Combien de prédicateurs sont passés par ici?
Mahubiri ngapi yamekwisha kupita mahali hapa?
Avec combien de sujets?
Wakisha wanakuwa na somo gani?
Mais la vie ne change pas.
Lakini maisha yabadiliki.
Dhambi zile zile, matatizo yale yale. Amen.
Amen.
Kosa ni kwa nani? Ni kwa Mungu au ni kwako? Mungu ndio yuko makosani eh? Bwana tusamehe sana.
Amen.
Na Biblia inasema on ne peut pas guère le blâmer.
Hatutaweza kuwalaumu.
Tusilaumu wale watu ambao wakuje makanisani. Watu ambao wakuje makanisani sababu ya tabia zetu mbovu, tusiwalaumu. Tusiwalaumu. Na Biblia inasema tusiwalaumu. Sababu wao kama waje kanisani ni kufuatana na tabia zako mbaya.
Amen.
Sasa utawalaumu kwa nini? Tuanze kwanza kujikosoa sisi tulio ndani ya kanisa. Tukishajikosoa sisi, alafu sasa tuwalaumu wale. Haleluya.
Amen.
Voyez-vous, à cause de la façon dont les gens se comportent,
Unaona, kwa ajili ya maisha ambayo watu wanaoishi,
ceux-là qui se disent chrétiens,
wale ambao wanaojiita Wakristo
ils sont la plus grande pierre d'achoppement
hao wamekuwa jiwe kuu la kukwaza ambalo limewekwa duniani.
que le monde ait connu. Wanaojiita wanani?
Wakristo,
Wamekuwa nini?
jiwe kuu la kukwaza
Watu leo kama wanakwazana, kama wengine wanakwazika, ni kwa wale wanaojiita wanani?
Wakristo.
Wakristo. Amen, amen.
Amen.
Dada Mkristo anakuwa mbaya kuliko hata mpagani. Yaani yeye mpaka unasema bora basi ningetembea na mpagani kuliko kutembea na yule anayejiita Mkristo. Amen.
Amen.
Anaongea maneno ambayo hata mpagani asingeongea.
Ndiyo.
Anafanya mambo ambayo mpaka unajiuliza, hivi mpagani anaweza fanya mambo kama haya? Mbona huyo anafanya mambo ya ajabu sana?
Na anajiita nani?
Mkristo.
Mungu atusamehe sana.
Vraiment.
Amen, amen.
Amen.
Ukristo ni maisha.
Amen.
Ukristo ni maisha. Ukristo sio maneno mengi. Amen, amen.
Amen.
Ukristo sio kuimba kwingi. Maisha yako, maisha yako, watu wakuone na wajue kweli huyu ameokoka.
Maisha.
Amen.
Amen.
Hata kama uingie kanisani kwenu, ila waseme mwa hii quartier kama kuna Mkristo, hata kama siendi kanisani kwao, lakini hapa kama kuna Mkristo, yule baba ni Mkristo.
Amen.
Wangapi wanaweza shuhudiwa hivyo hapa? Wachache sana sana tena sana. Watu waseme hapa kama kuna Mkristo. Hey, wadada wangu tenda ine toete. Amen, amen. Wadada wenyewe wanasema mie hapa. Mie Mungu alisamehe. Nakubali siwezi. Amen, amen. Sababu kunafanywa mambo na wadada Ukiyasikia masikioni yanawasha. Mpaka masikio inawasha. Unasema huyu ali ni dada, ni mpagani, ni mdogo yake ya shetani, ni mjomba yake ya shetani. Na pia anasema hivi wanafanya mambo mengine mpaka shetani mwenyewe anashangaa.
Vraiment.
Shetani anashangaa. Shetani mwenyewe anasema hata kama mimi ndio shetani lakini kwa haya ambayo huyu amefanya ananishinda mpaka mimi shetani. Amen, amen. Sababu angalau kidogo bora shetani, sababu shetani anaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Si mnajua kama shetani anaamini?
Niko kweli.
Sasa kuko wengine wako hapa. Amen, amen. Yeye hata kuamini hajawahi kuamini. Yaani yeye ni mpakano wa pako la pako. Yaani ule mpagani wa mpagani wa mpagani pagani pagani. Huyo hata uhubiri mahubiri ya kutoka, ya kupanda, ya kushuka, otola na mbio chose. Male macho nkongo wiba.
Vraiment.
Na akirudia tena yuko pale pale. Amen. Leo iwe siku yako ya kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Leo utoke hapo umebadilika. Utoke hapo uko dada mwingine. Dada ambaye amezaliwa mara ya pili. Dada ambaye amejawa Roho Mtakatifu. Dada ambaye ameokoka. Sema amen. Na watu wakuone, wakushuhudie, waseme huyu ni Mkristo. Amen.
Amen.
Haleluya. Kunaangalia zile saa ziko zinaruka. Hebu niendelee kidogo hapa, lakini ninakesha kwa saa pia, sababu kondoo wanakuwa haraka. Endelea, endelea. Endelea. Lungi ni sanji tenda lungi. Aendelea, endelea vile mbona wewe heshima saa. Bolo. Na ukifika hapo useme, bo naona saa zimeisha. Wadada tunaweza endelea. Amen. Endelea. Tukisatoka tena nje. Washendelea endelea vile. Mne watana endelea sio. Amen. Na vile kisha kwa bo tunatamalizia hii ndio jumbe ya mwisho tunamalizia hapa. Mhubiri anasoma tout le monde maintenant s'attend que ana tulisoma yeye ya na toi ayombuka.
Akimalizia kusoma habari ya tunaenda.
Puis kisha alisema hii ndio ya mwisho, je vais terminer par ici.
Na sasa
Aussitôt il termine seulement à lire là on va partir.
akimalizia habari na sasa tunaenda.
Sasa unamaliza ile jumbe, unakamata ingine. Unasema bo sasa tunatamalizia hii. Amen, amen.
Amen.
Watu wanapenda kwenda nyumbani we. Hivi nyumbani mmeacha nini cha ajabu? Nyumbani kuna nini jamani? Utakuta nyumba yako iko pale haitaibiwa. Matofali yako iko pale haitaibiwa. Sikiliza kwanza neno. Tuliweza siku moja tukaingia Bujumbura kwa mchungaji Murisho. Tulikuwa mimi na mke wangu. Tuliingia mukanisa na saa 3 za asubuhi. Tukatoka mukanisa na saa 1 ya usiku.
Amen, amen. Mpaka mke wangu alikuwa anageuka ingambo, anageuka ingambo, anageuka, nikamwambia sheri onyoko lunuzuru. Amen, amen. Haleluya. Unazoea 45 minutes ya baraka, oungwa lunuzuru mpaka saa moja ya usiku. Saa moja ya usiku, usiku inaingia. Walikuwa wajamia kule kwenye wako sasa, walikuwa wangali hapa karibu na hili daraja hapa, karibu na kilalo pale. Ndio kwenye walikuwa wangali pale. Tukatoka mkanisa. Sheriko ananiambia nashika na haraka ibwe.
Naacha na tupalikiwe.
Na haraka ibwe.
Na tupalikiwe.
Sisi jologe.
Tutakuja mara tena.
Amen. Haleluya. Jamani, utafika kwa watu hautaona hii 45 minutes. Mkuwe na hali ya kuzoea mambo mengine. Ukienda hata hapa kwa mzee Ningapa. Hapa Bukavu hapa kwa mzee. Hakuna ndugu wa kwa pastor Ningapa. Bwana, mkitoka mapema sana mnatoka na saa ngapi? Simama, simama useme. Sema saa ngapi? Ongeza sauti. Njoo mapema hivi. Si ile, si njoo mapema ile. Saa kenda ibada la siwe, saa yenda. Yaani mano mango bino mubiri sana anjabi. Oshiweni ibada saa yenda bino mubiri wa bwana. Bino toemo kemba kemba. Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana. Na watu wanajaa. Siku moja si nilikuwa na mzee ningakaja kutoka kaa pale kwangu nyumbani. Nikamuuliza, mzee, ube mpaka sasa saa yenda.
Mpaka zile saa 9.
Sababu mzee anapandaka na majumbe. Yaani ye mwenyewe kwanza iko na jumbe za pata. Kisha kule nyuma kule kuna kuya shemasi naye iko na sakoshi. Kisha pale mbele sasa kuna ndio jumbe. Choso mwa mpaka sasa. Amen, amen. Haleluya. Sasa sisi tulishazoea dakika 40 na ngapi? Nikauliza mzee akaniambia, bo, unaona mtumishi wa Mungu, kuko wa ndugu na wadada wengine wanakuwa tu wanakusanyika tu ile dimanche. Sasa inabidi ile dimanche ile ndio inawapatia chakula cha wiki mzima. Amen, amen. Yaani sababu gani? Leo ule usipompakiza vizuri ile dimanche hii yote katikati hapa hata huyu ukimpatia budogo tu bule budogo butaishia lundi mardi wote wanaishi. Sasa il faut upakize upakize mpaka aanze kutapika bwa. Tena unapakiza, anatapika bwa. Tena unapakiza. Unasema voilà. Uende sasa. Okay. Pale sasa ataenda hata wiki mzima. Kwa mangome unajua. Mahubiri ya dimanche. Mahubiri ya dimanche. Dimanche nyingine tena nakuja. Tena unampakiza. Nasema amen. Mungu akubariki kwa huo ufunuo mzee. Haleluya. Kwa nini nimewapa hiyo mifano? Ni kwa sababu mjue ya kwamba kuna mambo mengine yatakuwa tofauti na kwenu gisi mmezoea. Bino mshimo rola sana. 11h21 minutes. Mhubiri funga twende. Kwingine hivi njoo wanaanza sasa. Hivi njoo mhubiri anataka. Amen, amen.
Amen.
Hivi mimi siyagusa hivi, siyagusa. Ningali kumwanzo. Vyote vingali hapa. So unaona hivi nilikuwa nakuja na prepare leo différence entre la venue et l'apparition. Unaona njoo nilikuwa nakuja na andaa leo. La venue et l'apparition. Kuneno kwenyewe ku la venue et l'apparition siyagusa. Njoo hivi siyagusa brochure hata moja. Unaona kule ningali huku kwa kutandika kwa kitanda. Ningali natandika. Na saa cha. Sasa tutafanyaje? Amen, amen. Mwache basi nimalize hata kutandika. Yaani kutandika nayo niache. Tungo. Tunaona na luka manjele la hiyo. Kutandika yako ilikawia. Haleluya. Acha nimalizie kidogo hapa. Nabii anaongeza hapa anasema hivi. Oh!
Sababu
À cause de la façon dont les gens se comportent,
kwa sababu ya maisha ambayo watu wanayaishi, wale wanaojiita Wakristo
ceux-là qui se disent chrétiens, ils sont la plus grande pierre d'achoppement
kuwa jiwe kuu la
que le monde ait connu.
ambao ulimwengu umeona.
Un homme ou une femme
Mwanaume au mwanamke
qui confesse être chrétien et qui mène une vie contraire, contraire à sa confession,
ambaye anajiita kuwa Mkristo na anaishi maisha yaliyo tofauti ya vile anavyojidai, Hiyo ndio jiwe la kikwazo.
c'est ça le pierre d'achoppement. Amen, amen.
Amen.
Mwanamke au mwanaume anayejidai ni Mkristo, mimi nimeokoka, nimeokoka, lakini anaisha maisha tofauti ya maneno yake. Hilo ndilo jiwe kuu la kukwaza. Haleluya. Siku moja tulikuwa Dar es Salaam kwenye mkutano mmoja, akawa dada moja pale akaimba eti amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Huyu mwenyewe anaimba amenitengeneza huyu baba, anavala kajipe kakuishia.
Oh,
Mwenyewe anaimba amenitengeneza mie huyu baba, anavala viatu huko. Alafu anafanya mikono, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza. Sasa mhubiri alipopita pale akasema, utuambie huyu baba mwenyewe amekutengeneza ni baba gani?
Kabisa.
Sababu sisi tunajua Yesu akitengeneza mtu, kama huyu baba ni Yesu, hawezi kukutengeneza hivi.
Akitengeneza. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Yesu akutengeneze uvae kasketi kaumu, alafu kae amenitengeneza huyu baba. Hapana. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa mama, uje hapa utuambie huyu baba mwenyewe alikutengeneza huyu baba ni baba gani? Unaona huko eh?
Ndio.
Ukijidai wewe ni Mkristo na uishi maisha tofauti, unageuka jiwe na kukwaza. Ule mhubiri akasema yawezekana ni mchepuko. Amjue Kiswahili, mnajua mchepuko? Mchepuko ndo mwanaume wa pembeni. Kiswahili mufti wanamuita mchepuko, yaani msolo eua ya msenge msakoshi eh? Ndo ingine jina msakoshi, isakoshi yobe na kuko wadada hapa wanaishi hivi na iko na kengine kake anatembea tu, Bwana asifiwe, kumbe iko na kasakoshi pembeni, iko na kasaka ame na tunaabudu naye hapa hivi na iko na kasaka ame. Amen. Sasa unasikia ndugu, mtoto anazaliwa papa sola, hii sura mbona ifanane na sura zingine? Unasikia dada, hapana, mtumbu ni Mtanganyika. Unajua mtumbu mnatoka mtumbu ni Mtanganyika. Sawa, toisa ngomi na mate. Kumbe ni katoto kashako. Dada, kama uliishi hayo maisha, wewe utengeneze leo na tubu. Amen, amen. Nenda leo mwambie ndugu, nisamehe mume wangu. Ndugu, na wewe ukubali kusamea dada. Hapana kupiga dada mangumi. Sababu kuna ndugu wengine wanapiga dada mangumi. Alafu anaambia dada, ukisema eti nilikupiga, ungwa ina nile nshiyaka. Ukae kimya. Ule pastor ndio bwana yako. Yeye ndio alikuwa wewe. Kaa kimya. Ukisema pio toshi lalini. Dada akishambuliwa vile atasema tena. Si neno linamwambia tii mume wako kwa mambo yote. Na ndugu pale ambaye anasoma Biblia anajua kuleta mavesi, anapiga dada vesi. Utii mme wako katika mambo hii Alfred, akutii hata kama unamuingiza mwenye dhambi akutii. Akutii katika mambo yote yenye kuwa sawa sawa na neno. Amen. Yaani wewe ndugu ukiambia dada nenda ukaibe ile tule, akutii. Ndugu waambie dada nenda ukafanye uzinzi tule, akutii. Hapana. Haleluya. Sasa chimuleka masa chimuzidi no. Chimulino betenda tulochuto mo yalu. Na oja balo chibamolola. Haleluya. Ils sont la plus grande pierre d'achoppement.
Wamekuwa jiwe kuu la kikwazo.
Eh bien, pour ce qui est de déception,
Vema. Juu ya watu kufadhaika,
il y aura un jugement maintenant.
Kutakuwa sasa na hukumu.
Les pécheurs, les contrebandiers d'alcool, les joueurs des jeux d'argent, l'adultère, il ne sera pas déçu
Wenye dhambi, watu wenye kuwa katika wenye kucheza mchezo, wenye kufanya uzinzi, Hawatachanganyikiwa
d'entendre la sentence qui lui ordonne d'aller dans le feu qui dure toujours.
wakisikia hukumu, ile hukumu ikiwaambia kwamba ninyi nendeni katika moto.
Hawa hawatasikitika, sababu yeye anajua alikuwa mkunywa pombe, anajua alikuwa mzinzi.
Ndio.
Hatasikitika yeye akisikia sauti inamwambia nenda katika moto wa siku zote.
Ndio.
Moto wa siku zote, sio moto wa milele. Amen. Msifikiri eti kuzimu ni ya milele. Kuzimu sio ya milele. Kuzimu ina mwanzo na ina mwisho. Ndio maana unaitwa le feu de pour toujours, pour toujours, yani siku zote. Un jour a un début et une fin. Pour dire que le feu de l'enfer aussi, l'enfer a un début et a une fin.
Kuzimu ina mwanzo wake na ina mwisho pia.
Sababu kuna mtu mmoja, kuna babu yangu mmoja alikuwa anaitiwa Ilongo Bikwe Bikwe. Alikuwa anasema ya kwamba Bensuto ya wetu kuzimu ndio chonge tolama milele.
Sisi tutakwenda yetu kuzimu na sisi tutakaa mle milele.
Toyolama milele kuzimu.
Tutaenda kuishi milele pale kuzimu.
No mango kaba kaba nachika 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 na benu bange mayola milele oh wenu mbinguni.
Tutakuwa nikienda tutaenda kuishi milele kwenu mbinguni.
Non, l'enfer n'est pas pour l'éternité.
Kwamba ile kuzimu haiko ya milele kabisa.
Vous allez brûler pour un certain temps et vous allez finir par devenir des cendres.
Mtaungua katika muda fulani na baadaye mnakuwa majivu.
L'éternité se trouve tout seulement en Jésus-Christ.
Ule umilele uko tu ndani ya Yesu Kristo,
Parce que l'enfer n'a pas été dans l'éternité.
kwa sababu ile kuzimu haikukuwa katika umilele.
L'enfer a été créé.
Ile kuzimu iliumbiwa
Et rien de l'éternité ne peut être créé.
na kitu cha umilele hakiwezi kikaumbiwa.
Donc tout ce qui a été créé n'a pas été à l'éternité.
Chochote ambacho kilichoumbiwa kilikuwa katika umilele,
Et ce qui est de l'éternité n'a ni le début ni la fin.
na kile kilicho cha milele hakina
Donc pour dire que l'enfer aussi n'est pas éternel.
Ni kumaanisha kwamba ile kuzimu haiko ya milele.
Amen. Na bien endelea anasema kwamba ces gens ne seront pas déçus
Watu wala watafadhaika
d'attendre la sentence qui lui ordonne de s'en aller dans le feu qui dure à toujours.
wakisikia ile hukumu ikiwaambia mwenende katika moto iliyo, wao hawatafadhaika.
Il ne sera pas déçu. Mais ce type-là qui essaie de se cacher derrière une espèce de profession d'église,
Lakini hao watu hao wale wao wanaojificha katika imani fulani ya kanisa,
c'est bien lui le gars qui sera déçu au jour de jugement.
hao ndio watu watafadhaika siku ya hukumu,
Semeni amen. Eti hao ndio watu ambao watakuwa déçus siku ya hukumu.
watafadhaika.
Utashtuka. Haleluya.
Amen.
C'est bien lui, le gars qui sera déçu au jour du jugement.
Yeye yule ni yeye atakayefadhaika siku ya hukumu.
Voyez, celui-là qui professe être chrétien
Unaona, mtu yule anayejidai kuwa Mkristo,
et qui mène une vie contraire.
anayeishi tena maisha mabaya,
Sikiliza nabii anasema hivi, il serait mieux pour lui
ingekuwa heri kwake
de ne même jamais faire une confession,
asiwe hata mwamini hata siku moja,
ni de commencer du tout,
wala kuanza Kristo kwa
plutôt que de commencer et de mener une vie différente.
kuliko kuanza na kwenda kuishi maisha mabaya, kwa sababu mtu
Parce que celui-là est le plus grande pierre d'achoppement qu'il n'y ait jamais eu.
huyu anakuwa jiwe kubwa la kikwazo mbali za wanadamu.
Celui qui fait une confession disant
Mtu aagane bali kwamba yeye ni Mkristo anaishi maisha tofauti.
il est un chrétien et qui mène une vie différente. Amen.
Haleluya, haleluya.
Leo maisha yako yakoje? Je, wewe si jiwe la kukwaza? Dada yangu, ndugu yangu, je, wewe pia sio jiwe la kukwaza kwa majirani zako? Tukitoka hapa leo kanisani, twende tuulize majirani zako pale nyumbani, tuwaulize kama kweli wewe ni Mkristo, watajibu nini? Amen, amen.
Amen.
Wale ambao wanakuzunguka, sababu Ukristo hatuangalilie hapa. Hapa kila mtu anajifanya mtakatifu. Hapa kila dada anajifanya ameokoka. Hapa kila mtu anatembea mwendo wa upole na mwendo wa adabu. Kumbe ni mchawi. Amen.
Amen.
Kumbe ni mlozi. Kumbe anawanga usiku, anaruka huku na kule. Lakini tukiwa kanisani, dada anatembea hivi, na ukimsalimia shalom, nakwambia shalom, nakwambia que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. Vous voyez à l'extérieur comme vraiment un chrétien.
Ukitazama kwa nje kama vile Mkristo kweli.
Amen.
Amen.
Kumbe ndani ameoza,
Kweli.
ameharibika ya hali ya juu.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme hivi neno langu la mwisho. Hizi nguvu zilizombadilisha Sauli na kumfanya kuwa Paulo ziko mpaka leo.
Amen. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Cette puissance de transformation existe jusqu'à présent.
Nguvu za kubadili ziko hata sasa.
Est-ce que vous êtes prêts pour la recevoir?
Kuzipokea.
Pour que cette puissance puisse vous transformer. Car notre Jésus, il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours.
Ni kwamba Yesu wetu yeye ni wa jana, wa leo,
Il est le même Dieu.
yeye Mungu yule
Celui qui a transformé Paul, celui qui a changé Paul, il peut aussi vous changer.
yule ambaye ingeuza Paulo, yule ambaye ingeuza Paulo, kubadili wewe.
Est-ce que vous pouvez crier Amen? L'église, est-ce que vous pouvez dire Amen? Le même Dieu de Paul, il est avec nous aujourd'hui.
Mungu wa Paulo pamoja na leo.
Merci Seigneur, car tu es parmi nous.
Asante Bwana. Kwa sababu
Cette même colonne de feu, la colonne de feu qui transforme les hommes, qui transforme les femmes.
ya moto, ya moto, inageuza watu, inageuza wanawake.
Elle est ici aujourd'hui. Est-ce que vous pouvez crier Amen? Est-ce que vous pouvez dire Amen? Sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Amen, amen. L'expectative, paragraphe 70.
Kungojea.
Comment se fait-il que vous pouvez avoir été un soulard
Inawezekanaje? Unaweza kuwa ulikuwa mlevi
il y a quelques semaines ou il y a quelques mois?
mawili wiki kama kadhaa au miezi kadhaa.
Ulikuwa mlevi il y a quelques semaines. Mlevi, mlevi wa hoi hoi. Kuna wandugu hapa walikuwa walevi.
Ndio.
Kuna wadada hapa walikuwa walevi.
Ndio.
Sababu siku hizi hata wanawake wanakunywa pombe. Jamani, nilishangaa. Sisi zamani tunakuwa tunajua wanawake hawakunywaji pombe. Lakini leo baadhi na bashima salama mambo ya ajabu sana. Unakuta mwanamke anantara upendo. Kumbe analewa pombe. Na mnaona nyinyi wadada ambao mmeokoka, mkiwa kwenye sherehe zenu za wanawake, acheni kuimbaimba kama wapagani.
Vyema.
Nyinyi mmeokoka. Amen.
Amen.
Na niseme hili pia kwenye mandoa zetu. Acheni mambo ya ujinga ujinga kwenye mandoa. Sisi ni Wakristo.
Amen.
Ndoa zetu lazima ziwe kama ndoa za Wakristo.
Amen.
Wale wachezaji wale wachezaji, wadada wazima Wadada wazima Ati ndio usijue wanawaita jina gani wale?
Waaminifu.
Wa ministre. Dada mzima anakuja anavaa hii, inaonyesha sehemu ya maziwa, nguo huku nyuma huku inabana hivi, alafu inafinya makalio. Kiswahili kizuri yanaitwa makalio. Sababu usije ukaseme maneno mengine ambayo yanaweza yakaumiza mioyo. Nguo ya dada inafinya makalio, alafu dada anakuwa pale. Na wandugu wa friend wetu ambao ni Wakristo wa kanisa hili, hawaone hata aibu kwamba wazee wako kule mbele.
Wafrere.
Yaani wao ils s'embrouillent dans leur tête. Wandugu wangu wandugu, sisi tumeokoka.
Amen.
Amen, amen. Tunapaswa kuhubiri Yesu katika kila hatua. Amen.
Amen.
Kama ni kuita zile mezo zenu. Amen.
Amen.
Hapa hatuna watu ambao wanaweza wakafanya decoration. Sasa si wanaenda wanazima hata wiki tu wanafanya decoration nzuri kuliko kutuletea watu ambao sio Wakristo waanze kusimamia ndoa zetu, mwisho wake vinatuingiza katika shida.
Ndio.
Na hii tatizo pia ni kwa wazazi.
Ndio.
Wazazi wako wanapenda, ninapenda kitu changu, mtoto wangu awe vizuri, kwa hiyo nitaita maison de decoration. Ndugu, ile maison sio ya Wakristo.
Ndio.
Ile maison hawajaokoka, watatuletea mambo ya ajabu mpaka tumepata aibu sana sana. Yaani hizi ndoa ambazo zinakuja, jamani, mjitahidi tusipate aibu tena. Wazee wetu kufukuzwa kwenye milango. Nawaambia kweli.
Kweli.
Amze ni mchimba bino. Sawa Musa eronda. Wazee wetu, wazee betu, wazee wetu bana tumikunda. Sawa, awiticho eske witelelo. Au kuya kwanza huyu bwana, kwa mfano bwana njoo mzee. Kata ono mzee. Hii mzee. Bon, let invitation. Sina hayo niliacha kunyumba. Toka pale.
Sasa bazee wa kibembe. Mnawaza kila kitu ni kibembe tu. Hamjui kama baraka ishakuwa vile. Mungu asake awe na nalo odano naenda kwa na invitation au na invitation. Tawaka bare. Mzee ose asolo.
Mzee
Mpaka pantalon regea.
anamwagika.
Mzee ashimo wote wikele ndio nataka ule ila nose.
Yule amekosa dunia kama dunia
Lakini ingekuwa aseme mzee analo ila analo nje tena. Mungu wa Abrahamu nachumbi wa fete ya dada.
kukuza kusherehe ya dada.
Jamani, haya mambo ni aibu. Mnasikia watoto wa baba? Mpaka mimi hivi nilikuwa naambia mke wangu, mimi mambo ya masherehe Wakifanya pale kanisani tunakula pale. Lakini nochocho mbiwao. Nochocho mbiwa mbatu.
Kipenda kukuza kwa
Sababu kale kake ka invitation kikapoteza. Ini na simu hii invitation. Mwinyatanyata Jonathan wane aendeyo akate. Ambo kale bana manga dasa wale yani.
Nikitaka kupotea bakipoteza watoto.
Ile mkitembea papa unaga kapapie, papa unaga papie. Chen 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 aragaga. Sasa nitafanya. Na sio jana na koti vino.
Ukienda pale na koti hivi.
Mbo nifungulie mlango. Mie niko mzee wako mwenye atafanya ndoa. Leta invitation. Invitation yangu za awali ikata kunyuma. Natoka pale. Mzee. Abatata. Atana ba uri mtemo tango ya bule. Bioshina ete watu etele nobe.
Na wewe utafadhaika.
Lakini kama pale angekuwa ndugu. Kwa mfano ndugu Kika ndio yuko pale. Kwa mfano ndugu Petro ndio yuko pale. Ndugu Petro kabisa ananiona mie ninafika. Hata kama sina invitation. Petro awa unachomba inue. Amen, amen. Ewe kwanza tana tocha te invitation.
Yeye kwanza hawezi kuniuliza taaliko.
Bwana, unaweza niuliza invitation kwa mariage ya nani ndio atafanya ndoa hivi karibuni hapa? Mashimango eh? Na mwingine nani? Na Isa eh? Na wasikia siku hizi tuko na ndoa nyingi sana. Frere Isa iko wapi? Ah, okay. Simama watu wakuone ndugu, unajua. Na mimi naona ndugu anaanza ngarangara. Amen. Anaanza ngarangara sana. Mungu akubariki ndugu. So unaona kuoa ni ya mzuri. Mwenzenu mpaka amebadili kiti. Mbele alikuwa anakaa hapa hivi. Lakini sasa amesema hapana eh. Bo pelisoko.
Nataka kuoa.
Sina siri anayo ngoma wa makitari. Fo sasa nikale huko kwa wazee. Ona kisa anajeshimia hapo. Mungu akubariki ndugu. Amen. Na mke wake naye yuko hapa. Mke wake amechelewa. Hapo tawa. Du. Anji tawa mano mango. Hey, ndio maana ndugu anacheka cheka. Anajua mke wake awanji ongerwa wa mwana. Sasa ndugu, msituaibishe huko. Amen, amen. Kama ni mambo yenu ya sherehe, hakikisheni mnaweka wandugu pale kwenye mlango. Lakini pia betuba ngene yetu. Walola maki walola mchu.
Kutazama kwa mtu
Walola mbo, walola mbo.
angalia pande zote.
Ubonge ngatolo be abocho. Enya kidogo.
Kama ukuweka ile kidogo, ile kidogo.
Enya kidogo kidogo. Ada musoya kanisa yose lubange. Aba brana muneno. Musoya beno mose lunge.
Mpenda mtaingia nyote kweli?
Walola mbo, walola mbo one.
Tutazame pande zote.
Amen, amen. Lakini kwanza a priori ndugu akifika, dada akifika, kama ni ndugu yuko mlangoni hatapata aibu. Atakaribishwa vizuri. Kwa hiyo haya mambo machache machache yanatuaibisha katika Kristo. Amen. Sachawa kabisa. Comment se fait-il que vous pouvez avoir été un soulard
Inawezekanaje kwamba walikuwa mlevi wiki kadhaa au miezi kadhaa,
il y a quelques semaines ou il y a quelques mois et être un gentleman cet après-midi?
na iwe sasa jioni ya leo umekuwa mtu mungwana?
Ulikuwa mlevi wiki kadhaa. Haleluya. Lakini hii mchana unakuwa mtu mngwana, baba mngwana, mama mngwana. Oh, comment pouvez-vous avoir été une prostituée il y a quelques semaines?
Unaweza kuwa ulikuwa malaya siku kadhaa,
Une prostituée pendant quelques semaines.
malaya kwenye wiki kadhaa,
Et devenir une dame cet après-midi.
na leo jioni uanze kuonekana
Na leo jioni Amen, amen. Leo hii mchana uonekane uwe mama. Nabii anasema hivi, c'est par la puissance des transformations.
Ni kwa kupitia zile nguvu za kubadili,
La puissance de transformation de Dieu
nguvu za kubadili za Mungu
qui a été transmise par le Saint-Esprit
ambazo zililetwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako,
dans votre cœur, qui a changé votre nature, qui a changé votre constitution.
ambayo ilibadili utu wako, ambayo ilibadili utu wako,
Cela a fait de vous une personne différente.
ikafanya wewe kuwa mtu tofauti.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dada, jinsi umejulikana kwa jina mbaya katika kijiji chako, watu wamekujua dada ambaye ni mzinzi, watu wamekujua dada ambaye ni wa kutetana. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana na akubadilishe. Haleluya! Sababu Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na nguvu zake ni zile zile, na uwepo wake ni ule ule. Haleluya! Je, mnakubali Bwana wabadili leo? Na mimi pia nakubali. Je, ndugu, unakubali Bwana akubadilishe leo? Dada, unakubali Bwana akubadilishe leo, akufanye Mkristo bora zaidi? Amen, amen. Kwa wote ambao mmekubali, maombi yangu kwenu, hii nguzo ya moto itembee juu ya kichwa cha kila mmoja, imguse kila mmoja aliye hapa, na atoke hapa amebadilika, atoke hapa ni dada tofauti, atoke hapa ni ndugu tofauti, atoke hapa ni mwenye kujazwa nguvu, mwenye kujazwa uwezo. Mahali ambapo ulikuwa umeregea katika safari, Bwana akuinue, Bwana akupe nguvu zaidi. Mungu abariki hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Amen.